إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فإن الإنسان له نفس، والنفس البشرية جبلت على النقص والتقصير ليختص الخالق بالكمال المطلق. Hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye nafsi, na nafsi ya mwanadamu imeumbwa kutokamana na mapungufu vile vile na uzembe na kila aina ya dosari. Nafsi ya mwanadamu inapitikiwa na mapungufu, inapitikiwa na kukosea, na haya yote ili Allahu subhanahu wa ta'ala aweze kujihusisha kwa uumbaji na ukamilifu wa moja kwa moja, ya kwamba yeye ndiye ambaye ni mkamilifu, hakuna mkamilifu zaidi yake subhanahu subhana. Lakini kwa upande wa wanadamu, imma akosee kwa maneno, na imma akosee kwa kauli na vitendo, na imma ayafanye madhambi na maasi ya wazi, na imma ayafanye yale ambayo la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema siku moja, walladhi nafsi biyadihi, namuapia yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mkono wake, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, lau nyinyi hamtofanya madhambi, Allah subhanahu atakuondosheni kwenye hii ardhi. Kisha walajaa biqaumin yudhnibun, atawaleta watu watakaokuwa wanafanya madhambi, fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum, na watakuwa wanamuomba msamaha Allah, na yeye Allah subhanahu atakuwa anawasamehe. Mwanadamu imma akosee kwenye lile na imma afanye dhambi kwenye kile, mujibu wake ni kumuomba msamaha Mola wake. Na lau tutokea sisi hatufanyi madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dhahaba Allahu bikum, Allah subhanahu atakuondosheni kwenye hii ardhi. Wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum, atawaleta Allah watu wengine watakuwa wanamuomba Allah msamaha kwa makosa wanayofanya, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anawasamehe. Ibadallah, wa sha'nu kulla sha'ni laysa 'ala al-khata'i wadh-dhanb, jambo lilivyo sio kukosea tu peke yake, sio mtu kufanya madhambi, hilo sio jambo la muhimu sana. Kila mmoja ni mwenye kukosea, kila mmoja anafanya madhambi, kila mmoja na muasi Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini ashanu, jambo lililokuwa kubwa la muhimu ni al-aubatu wat-taubatu ila Allah min adh-dhunub, ni mtu kutubia na kurejea kwa Mola wake kutokamana na madhambi, amrejee Mola wake subhanahu wa ta'ala aweze kumuondoshea makosa aliyoyafanya, min qabli an ya'tiya yawmul 'ardi al-akbar, kabla haijafika siku ya kuja kuonyeshwa watu madhambi yao.
Siku ya watu kukutana na Mola wao, siku ya adhab. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Wamrejee watu Mola wao, wa anibu ila rabbikum, mrejeeni Mola wenu subhanahu wa ta'ala, wa aslimu lahu, na mjinyenyekeze kwake yeye, mjidhalilishe kwake yeye, mkimtaka msamaha na maghfira, mkifanya toba kwake yeye. Min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Na al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Kila mmoja kati yetu sisi, kila mmoja kati yetu sisi ni mtu mwenye kukosea, mwenye kufanya madhambi. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na mbora katika wale wenye kukosea ni yule mwenye kutubia. Ewe shab, ewe kijana mwenye miaka 25, ewe mtu mwenye miaka 35, ewe mwenye miaka 60, mwenye miaka 70, mwenye miaka 50, hebu ewe kijana tazama, mwenye miaka 25 tokea ubaleghe mpaka miaka yako hiyo imeshapita miaka 10. Lau tufaradhishe kila siku na muasi Allah kwa dhambi moja, maana yake wewe una madhambi takriban 3600 na kwenye miaka yako 25 hiyo. Lau kila siku tokea ubaleghe mpaka miaka yako hiyo 25 ikawa kila siku wewe unamfanyia maasi ya Mola wako, unamfanyia madhambi Mola wako, maana yake wewe una madhambi takriban 3600 na unasemaje mwenye miaka 35, mwenye miaka 40, mwenye miaka 45, 50, 55, 60, 70? Bila shaka madhambi yatakuwa ni makubwa. Ashanu laysat min alkhata'i wadhanb, jambo zito sio kufanya madhambi, jambo zito sio kukosea, jambo zito ni al-aubatu warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kurejea kwa Mola wake na kufanya toba kwa yale madhambi aliyoyafanya, kwa sababu Mola wake subhanahu wa ta'ala anatuambia kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ibadallah, alulama wanawachuoni ajmaa wamekusanya anna asbab at-takfiri lildhunubi ila thalathati aqsami. Wanawachuoni wamekusanya sababu zinazopelekea mtu kufutiwa madhambi zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sababu ambazo, matendo ambayo, mambo ambayo mwanadamu akiyatenda yanakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake, wameyakusanya wanawachuoni katika njia kuu tatu. Sababu ya kwanza, qalu, wakasema qismun fi dunya, kigawanyo cha kwanza kinapatikana hapa hapa duniani, kwa maana ya kwamba kuna matendo ambayo mwanadamu akiyatenda kwenye huu ulimwengu wa Allah, madhambi yake yanafutika. Akitoa juhudi akayafanya hayo mambo, yale madhambi hapa duniani anayoyatenda au aliyoyatenda au anayoyatenda, Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta. Wa qismu thani fil barzakhi, na kigawanyo cha pili wamekigawanya katika mambo ya barzakhi, kwenye kaburi. Mtu ambaye mata wantakala ila rabbih, aliyefariki akafa, kuna matendo yakifanywa yeye kule ndani ya kaburi lake Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi yake. Lakini pia wa qismun fi yaumil akhiri, na kigawanyo kingine ni kigawanyo kinachohusiana na siku ya mwisho, nayo ni siku ya kukutana na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wa ana waqfati, na mimi kisimamo changu nitasimama kwenye hii qismul awwal, sehemu hii ya kwanza, matendo ambayo mwanadamu duniani akiyatenda yanakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake na makosa yake mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na haya matendo anayafanya yule ambaye yuko hayyun yurzaq, mwanadamu ambaye anayeruzukiwa, yuko hai, aliyekuwa na afya, mwanaume au mwanamke, kijana aliyebaleghe au mtu mzima, mlemavu au mtu mzima aliyekuwa na sihatun wa afya, akiyatenda haya matendo, akiziendea hizi sababu, inakuwa ni sababu ya yeye kukafiriwa na kufutiwa Madhambi yake. Ibadallah, al-awwal, jambo la mwanzo wanachuoni wanatuambia at-taubatu sadiqatu, toba iliyokuwa ya kweli. Mtu ambaye ataiendea hii sababu ya toba bishurutiha, kwa masharti yake na vigezo vyake vyote, akafanya toba, kwa maana akamrejea Mola wake, toba iliyokuwa ya kweli. Hakuwa muongo kwenye toba yake. Alikuwa na madhulamatun nas, alikuwa na vitu vya watu alividhulumu, haki za watu alizichukua akazirejesha pale ambapo alipokuwa mkweli wa kumrejea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kitendo hiki Maula jalla jalaluhu anafuta madhambi ya mtu huyu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Muhammad, hebu sema, waambie enyi waja wangu. Mola wenu anasema enyi waja wangu, waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, waliochupa mipaka kwenye nafsi zao, kwenye maasi. Hakuna bahari na madhambi isipokuwa liliingia. Allah anasema enyi waja wangu ambao mmefanya israf, mliochupa mipaka kwenye maasi na madhambi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma ya Allah. Huruma ya Mola wenu bado iko hai, Mola wenu bado ni mwenye kuwaonea huruma. Riziki zake mnazitumia, neema zake mnaogelea. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah anayasamehe madhambi yote. Hakuna dhambi ambalo Allah subhanahu hawezi kulisamehe. Muda wa kuwa mtu amefanya toba, aba ila rabbihi wa taba ila maula, alipomrejea Mola wake subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala alimsamehe. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, anakubali toba ya waja wake. Allah subhanahu anakubali unapokuona wewe umerejea kuomba msamaha, anakubali hilo tendo la wewe kurejea kwake yeye. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, na makosa, madhambi machafu na kila ubaya Allah subhanahu wa ta'ala yafuha, anayasamehe ibadallah, anayatupilia mbali tabaraka wa ta'ala. Bali akasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Kufaulu kwenu, kuweza kupata darajatul ula, kupata madaraja ya juu kumefungamanishwa na nyinyi kutubia na kurejea kwa Mola wenu. Watubu ila Allah, na mrejeeni Allah, muombeni msamaha Mola wenu jami'an, nyote, wazungu, Waarabu, Waswahili na nani, jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kuwaita waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mola wenu toba iliyokuwa ya kweli, iliyokuwa safi. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, Mola wenu atayafuta madhambi yenu. An yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni kwenye mabustani ambayo chini yake inapita mito. Toba iliyokuwa ya kweli ni sababu ya kufutiwa mtu madhambi yake. Alipokuwa mtu mkweli kwenye toba yake, Allah alikubali toba yake. Akhraj al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man taba ila Allah, atakayetubia kwa Allah subhanahu, min qabli an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kabla jua halijachomoza kutokea upande wa magharibi, taba Allahu anhu, Allah atakubali toba yake. Al-amru al-awwal, katika sababu ambayo mwanadamu akiisimamia imara Akafanya toba na akafata masharti ya kweli. Jambo la mwanzo ni kufanya toba kwa Mola wako, kumuomba msamaha. Allah tabaraka wa taala ametoa ahadi ya kuyasamehe makosa yako. Asababu thani, sababu ya pili ambayo min takfiri dhunubi fi dunya, ni katika sababu ya kuyafuta madhambi mtu duniani ni al-istighfar, ni mtu kudumu na kuomba msamaha kwa Allah, kufanya istighfar, kumuomba Allah subhanahu msamaha. Faamaluha yasira wa atharuha adhima, amali ya istighfari ni nyepesi sana, anaiweza mtu yoyote yule anayezungumza. Amaluha yasira, lakini vile vile wa atharuha adhima, athari ya istighfari ni kubwa sana, athari ya kuomba msamaha kwa Allah ni kubwa sana. Na Allah tabaraka wa taala jambo hili la kuomba msamaha amelithibitisha ndani ya Qur'ani kwamba mtu mwenye kumwomba Allah msamaha atamkuta Allah ni msamehevu na atamkuta Allah ni mwenye huruma kweli kweli. Man ya'mal su'an au yadhlimu nafsa, man ya'mal su'an au yadhlimu nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Allah anasema ndani ya Qur'an, man ya'mal su'an, yeyote mwenye kufanya ovu, baya, dhambi lolote lile atakayefanya, dhambi lolote lile atakayolifanya, man ya'mal su'an au yadhlimu nafsa, au akaidhulumu nafsi yake kwa kumfanyia khiana Mola wake, akamfanyia khiana mtume wake, akamfanyia ubaya rafiki yake, akaifanyia dhulma nafsi yake, au yadhlimu nafsa thumma yastaghfirillah, kisha akamuomba Allah subhanahu msamaha. Allah ametoa ahadi, nasema aljazau min jinsi al-amal yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah subhanahu ni msamehevu mno na tena ni mwenye huruma kweli kweli. Dhambi lolote utakalolitenda ewe Abdullah, miongoni mwa sababu za wewe kuondoshewa kosa hilo na Mola wako ni al-istighfar. Bali ndugu zangu, tambueni ya kwamba kwa watu kupatikana wanaomuomba msamaha Allah ni sababu ya kuondoshewa adhabu kwenye hii ardhi. Qala Maula jalla jalaluhu, Allah anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah subhanahu ni mwenye kuadhibu wanadamu muda wa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo hai. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Allah hakuwa ni mwenye kuadhibu watu muda wa kuwa wamepatikana watu katika binadamu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kitendo cha watu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni moja ya ushahidi wa wazi, ni moja wa ushahidi wa wazi wa sisi kuondoshewa adhabu. Lakini pia katika sifa ya waumini Allah pia amesema ndani ya Qur'an, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Waumini wa kweli ni wale ambao idha fa'alu fahishatan, wakifanya jarima lolote la uchafu, ikiwemo uzinifu, ikiwepo liwat, ikiwepo aina yoyote ya kudhulumu na vinginevyo, idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi yao, wakadhulumu nafsi zao, au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Simu zetu hizi zinatutia kwenye mashaka, mawasiliano yetu haya yanatuingiza kwenye madhambi, uhusiano wetu huu unatuingiza katika madhambi, uzembe wetu, uvivu wetu, uchovu wetu, yote haya yanapelekea sisi kuingia kwenye madhambi. Usahiba na urafiki, kusahibiana na fulani, kuwa na urafiki na fulani, yanapelekea haya yote mtu kufikia kiwango cha kuchuma madhambi. Basi usikate tamaa ewe Abdullah, miongoni mwa sababu za kufutiwa madhambi yako duniani ni wewe kudumu na istighfar. Al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhi amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema idha adhnaba 'abdun dhanban Mwanadamu atakapofanya dhambi, faqala, akasema, ay rabbi qad adhnabtu faghfir li, ewe Mola wangu nimefanya madhambi, naomba unisamehe. Qala, Allah atasema, alima abdi, mja wangu ametambua, anna lahu rabban, kwamba anaye Mola, yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bih, ametambua kuna Mola msamehevu wa madhambi na ni mwenye kuyaondosha. Qad ghafartu li abdi, Allah anasema nimemsamehe mja wangu. Qad ghafartu li abdi, nimemsamehe mja wangu pale tu aliposema ewe Mola wangu ighfirli, nisamehe kwa hili kosa ambalo nimelitenda. Enyi waja wa Allah subhanahu, miongoni mwa sababu za kufutiwa madhambi duniani ni sisi kudumu na istighfar. Na jambo la tatu, ibadallah, miongoni mwa sababu zinazopelekewa sisi kufutiwa madhambi yetu duniani ni almasaibu, matatizo, maradhi, mitihani, kufilisika, kukutana na magumu, stress, huzuni na kila aina ya matatizo ambayo yanamfanya mtu kuwa ni duanzi, amepoa, mwenye mawazo makubwa, tena mtu ambaye anasikia uchungu, anakosa furaha, anakosa amani kwa sababu ya maradhi yaliyompata. Imekuja kwenye Sahihaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma yusibu almu'min min wasabin wala nasabin wala saqam wala wasabin wala adha wala hammin wala adha illa hatta shawkata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Ma yusibu almu'minu min wasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin wala huznin hatta shawkata yushakuha illa kaffara Allahu bihi min khataya. Madhambi ambayo anayopata mtu au anayosamehewa nayo kutokana na stress alizonazo, madhambi yale alionayo, kwa ile stress alionayo, ule uchungu alionao, jambo zito alilolipata, njaa inayomsumbua, huzuni iliyomtanda, mawazo yaliyokaa kwenye akili yake, mwiba uliomchoma kwenye mguu wake, msumari uliomchoma akapata maumivu, yote haya yanayompitikia mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa kaffara Allahu bihi min khataya, Allah huondosha na hufuta madhambi na makosa yake yote aliyonayo. Kwa mwiba uliokuchoma, maumivu ukayapata, maradhi uliyoyapata, yale maumivu yake Allah subhanahu kuondoshia wewe madhambi. Lakini pia akhraj al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu albala'u bilmu'mini walmu'minatin, hayatoacha kuwepo mabalaa kwa muumini mwanamme na muumini mwanamke. Yani usijidanganye kwamba wewe utasalimishwa na mitihani na misiba mbalimbali na vifo na kufilisika na kupata kidogo na kuanguka mambo yako, lakini pia kupata majeraha mbalimbali, kuumwa. Usidhani kwamba vitu hivyo vitapungua kwako wewe muda wa kuwa tu'minu billahi subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa unamwamini Allah subhanahu. La yazalu albala'u bilmu'mini walmu'minati fi nafsihi wa malihi wa waladihi. Tena mabalaa hayo ima yawe kwenye nafsi yake yeye mwenyewe yataendelea kumsumbua, wa waladihi, na watoto wake, watoto watamsumbua kwa mabalaa na mitihani mbalimbali, wa malihi, na vile vile mali yake alionayo itaendelea kupata misukosuko, hata yalqa Allah, mpaka muumini huyu atakapokutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, wama alayhi min khati'atin, hana hata tembe moja ya kosa na dhambi. Yale mabalaa yaliyopitika kwenye mambo yako yote, kwenye nafsi yako, watoto wako, mali yako na ndugu zako na jamaa zako, basi yale madhambi yale, ile mitihani ile, mpaka kukutana na Mola wako baada ya kuondoka, isipokuwa wama alaihi min khati'atin, atakuwa mtu huyu hana kosa lolote mbele ya Allah, hatakuwa na dhambi lolote mbele ya Allah. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asbabi takfiri dhunubi fi dunya, na miongoni mwa sababu za kufutiwa madhambi duniani ni alhasanatu wal a'malu salihat, ni matendo mema na yale yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli zake na aina zake mbalimbali katika matendo mema. Mwanadamu atakapokuwa ni muhsinan li rabbi, atakapokuwa ni mwema kwa Mola wake, akawa ni mkweli kwa Mola wake, akajitahidi kuzifuata amri za Mola wake, na hayo yote akayafanya wifqan, kwa kuwafikiana na mafundisho ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yale matendo mema ni moja ya sababu ya yeye kufutiwa madhambi aliyonayo. Wa aqimi salata tarafai al-layli wan-nahar wa sulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah anasema innal hasanati, hakika mema ambayo unayoyatenda, yudhhibna as-sayyi'at, huondosha makosa yale mabaya mabaya, hufuta yale madhambi. Yale mema unayoyatenda wewe katika birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wako wawili, kujidumisha na adhkari na nyiradi mbalimbali zilizothibiti, kuwapenda ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, kuipenda familia ya mtume na mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim, na qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an na mengineyo katika hasanat, katika mambo yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ibadallah, zimekuja hadithi mbalimbali zikitaja mambo mbalimbali katika mambo mema ambayo mwanadamu akiyatenda Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi yake. Anapoyatenda mwanadamu Allah subhanahu humfutia madhambi yake. Miongoni mwa hayo, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahun idha jitunibatil kabair. Swala tano hizi ambazo mtu anaziswali kuanzia dhuhuri kwenda mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajr, akaziswali hizi swala tano. Lakini pia waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, ukamaliza Ijumaa hii ukaenda Ijumaa nyingine. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani ya mwaka huu ukakutana nayo mpaka Ramadhani ya mwaka ujao. Mwanadamu atakayoyatenda matendo pale katikati, yukafirna madhambi hayo huondoshwa na hayo matendo. Wa Ramadhanu ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahun idha jitunibatil kabair, kwa sharti la mtu akajiepusha na madhambi makubwa. Swala tano unazoswali ewe Abdullah, ukadumu na hizo swala tano kwa wakati wake na shuruti zake na nguzo zake, kitendo kile cha kutoka swala ya kwanza mpaka swala ya pili, matendo yaliyotendwa katikati ya hizi swala mbili, Mtume nasema swala hizi mbili zinayafuta hayo makosa ya katikati, yale madhambi ya katikati yanafutwa. Mukaffiratun lima bainahun idha jitunibatil kabair, sharti tu madhambi yale yasiwe ni katika yale madhambi makubwa. Lakini pia Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa hii mpaka Ijumaa itakayokuja, yatakayotendwa katika haya masiku ya katikati yakawa sio madhambi makubwa, basi Ijumaa hizi mbili zinayafuta haya madhambi yaliyomo katikati. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani itakayokuja, Ramadhani hiyo iliyopita mpaka itakayokuja, yaliyofanywa katika hii miezi yasiyokuwa madhambi makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta hayo makosa, idha jitunibatil kabair. Lakini pia hii ni katika amalu salih, haya ni katika matendo mema ambayo mwanadamu akidumu nayo katika maisha yake yanamfutia madhambi yake. Lakini pia Mtume kasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye atafutiwa madhambi yaliyotangulia. Ramadhani iliyopita ile, Ramadhani iliyotuondoka ni kifutio cha madhambi yaliyotangulia kwa mujibu wa Rasulukum sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mujibu wa maneno ya Mtume wenu alayhi salatu wasalam. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hajja hadha albaita, yeyote atakayekusudia kuhiji hii nyumba Kaaba Makka, akakusudia kwenda Makka, akaandaa takriban milioni 16, akazikusanya kwa njia iliyokuwa ya halali, akayaondosha madeni yaliyonayo, akaiacha familia yake katika hali iliyokuwa nzuri, akasafiri mpaka kufika katika mji wa Makka, akatembea kwenye viunga vyake vyote, akafanya umra, akaenda kwenye ibada ya tawaf, akafanya sa'yun baina Safa wal Marwa, akatembea baina Safa na Marwa. Lakini sio hivyo tu, huyo mja akaondoka akaenda mpaka viwanja vya Muzdalifa na Mina, akaswali kwenye uwanja wa Arafa, akamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, akachinja vichinjo vya halali alivyoruhusiwa na sheria kuvifanya, akakithirisha dua, akakithirisha kumwomba Allah Subhanahu, akaifuata haji kama inavyotakikana. Mtume anasema man hajja hadha albaita. Ndugu zetu wameondoka masiku haya karibuni, tuwaombea kwa Allah hija zilizokuwa makubula. Wameondoka kwa miguu yao na mali zao, wamekwenda kwenye hivyo viwanja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja hadha albaita, atakayekusudia kuhiji kwenye hiyo nyumba, kisha falam yarfuth walam yafsuq, hakufanya uchafu wala hakufanya zina wala aina yoyote ya madhambi, rajaa kayaumi waladatuhu ummu, akirejea nyumbani anakuwa ni kama vile siku aliyozaliwa na mama yake, hana dhambi hata moja. Ibada ile haji, milioni 16 uliojengea nyumba yako, milioni 45 uliojengea kasri yako, milioni 24 na 44 ulionunua gari lako la ghali, ungeitoa ile ukaweka ibada ya haji ukaenda, yale madhambi uliyoyafanya ukiwa shuleni, madhambi uliyoyafanya ukiwa siri peke yako, leo hii umeyaacha yale madhambi muallaqa, yametundikwa, yamekaa na kutazama, lakini unastarehe na aina ya gari ulionalo, unastarehe katika nyumba nzuri yenye feni, yenye AC, ndani imependeza kwa kila aina ya mapambo, lakini madhambi yako uliyoyatenda kwa siri haujaona umuhimu wa kuyaondosha, makosa uliyoyafanya haujaona raha ya kuyatoa kwenye nafsi yako, lakini uliipendezesha nafsi yako, ukajenga nyumba ya milioni 90, ukalima mashamba heka 200 300, ukazilaza hela huko mashambani, na hauna ahadi ya kuishi kwenye hii dunia miaka 20. Haji hiyo ambayo ndugu zako unawaona kila mwaka wanaondoka, hauna hata hobi wala hamu. Milioni 50 una uhakika wa kuipata kwa mwezi kutokana na biashara zako na mambo yako, basi kama sio mwezi, miezi, lakini we hauoni uchungu wa hayo madhambi ambayo ni muallaqun, yametundikwa, yamekaa na kusubiri siku ya kiyama. Hakuna dinari wala dirhama. Kiyama hakuna kupeana pesa, kama chukua hii milioni 5 niweze kusamehewa, hakuna rushwa. Mtume anasema man hajja hadha albaita falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu. Na sisi tunawaombea ndugu zetu, uwe ni mfano mzuri kwetu sisi ambao bado ni wazito kuiendea ibada ya haji. Amali hii ni katika amali ambayo mtu akiitenda inamsafisha kabisa madhambi yake. Miradi ulionayo ndiyo tunakubali ni miradi, mikakati ulionayo kuipendezesha dunia yako tunakubali, lakini unayaonaje madhambi uliyoyatenda mwaka jana? Unasemaje lile ovu ulilotenda kwa siri ukafikia kufanya uliyoyafanya? Linaondokaje lile dhambi? Kosa lile linaondokaje? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi, mitihani anayoipata mtu kupitia watoto wake, kupitia mali yake, yukaffiruha salatu wasiyamu wasadaqatu, fitna ile huwa madhambi yake na mitihani ile huondoshwa, hufutwa madhambi yake kwa kupitia swala ambazo mtu anaswali, saumu ambazo mtu anafunga, na sadaka ambayo mtu anayoitoa. Wal amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema anavyofanya kunayafuta yale mitihani na madhambi ambayo mtu anayafanya kupitia watoto wake, kuwadhulumu watoto wake, kuwapendelea huyu, kumwacha huyu, kumfanyia khiana mke, kumfanyia khiana fulani.
Familia yake, yukaffiruha salatu wasiyamu wa sadaqatu wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, na kuamrisha kwako mema na kukataza kwako mabaya kunayaondosha yale ambayo yapo kwenye familia yako. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema as-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar, sadaka inayafuta madhambi kama maji yanavyouzima moto. Sadaka ile shilingi 10,000 yako, milioni 5 yako, 700,000 yako unaoitoa wewe, ile sadaka unaoitoa wewe ile inayafuta madhambi mithili ambavyo maji yanakwenda kuuzima moto. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuambia ndani ya hadithi al-Qudusi au hadithi ya Nabii sallam, anasema siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qabla was sanata allati ba'da. Saumu atakayoifunga mtu siku ya Arafa, siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, na leo hii tuko siku ya tarehe 5. Kwa hiyo tarehe 5, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, ikifika siku ya tarehe 9 ukaweza kufanikiwa kufunga siku ya Arafa, hiyo saumu ya siku moja utakayoifunga, Mtume wako sallallahu alaihi wasallam anasema ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah subhanahu, yule atakayefunga saumu ile imfutie madhambi ya mwaka uliopita wa kabla na mwaka ujao wa mbele. Amalun yasira, amali ndogo sana, wa ajruha kabira, na ujira wake ni mkubwa sana. Lakini wako watu watashindwa kufunga, lakini wapo watu wataona uvivu na hawatakuwa na uwezo wa kufunga. Mtume anasema saumu hii inakufutia madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Unayasemaje madhambi ulionayo ewe Abdullah? Nani ana ujasiri wa kusema hafanyi madhambi? Nani huyo? Nani huyo anayeweza kuthubutu ya kwamba mimi ni mcha Mungu 100%? Nani huyo? Haya madhambi yako hayaondoki kwa wewe kumiliki mali, hayaondoki madhambi yako kwa wewe kuwa na watoto 20, 10, kuwa na mashamba ya heka 500, hayaondoki hayo kwa hilo. Hata kama una channel nyingi, una connection nyingi, muda wa kuwa hizo connection hazikusababishi ufanye istighfar, hazikupelekei ukahitaji msamaha kwa Allah, hazina manufaa yote ewe Abdullah. Wa saumi yaumi Ashura, na saumu ya siku ya Ashura, ahtasimu ala Allah an yukaffira sanata allati ba'da, nayo pia nataraji kwa Allah subhana itamuondoshea mtu madhambi ya mwaka ujao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunakukumbusheni ya kwamba tumebakiza siku chache kuingia katika ibada, ibada adhima, ibada ya kufunga siku ya Arafa, lakini pia kuingia kwenye ibada ya Eid. Tubu ila rabbikum, mrejeeni Mola wenu. Al-ayamu tamdhi wa tanqadhi, masiku yanakwenda na yanamalizika. Tuliokuwa vijana tunaelekea kuwa watu wazima, na waliokuwa watu wazima wanaelekea kuwa watu wazee. Waliokuwa hawako mashughuli, hawako bize, leo hii wamekuwa bize sana. Waliokuwa hawana chochote, leo hii wana vyovyote. Ibadallah, alhayatu marira, maisha ni machungu sana, yana starehe lakini ndani yake yana uchungu. Pale ambapo mtu ambaye yaktarifu dhunub, anachuma madhambi kila siku, thawani maadudat, nyakati chache anazoishi, kila wakati na muasi Mola wake, anafanya madhambi ya kumuudhi Mola wake. Basi kwa kiasi hichi, kwa haya tuliyoyasema, hebu angalia linalokufaa uweze kujibidisha kuchuma moja ya thawabu au moja ya matendo ya kuweza kukuondoshea madhambi yako mbele ya Allah subhanahu. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, wa kaffir anna sayyi'atina, wa kaffir anna sayyi'atina, wa tawaffana ma'al abrar, wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.